Naibu Rais Rigathi Gachagua naye ameyataka mashirika ya kimaendeleo kufanya kazi kwa karibu na serikali katika kusaka suluhu ya kudumu kwenye tatizo la mara kwa mara la njaa katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo. Gachagua akizungumza katika kaunti ya Kajiado wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya chakula ulimwenguni, amesisitiza kuwa serikali inapaswa kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali katika kutatua swala la baa la njaa nchini humo.
So our development partners, thank you very much. CS, asanteni sana. I am very happy chakula sasa inasonga na tuendelee. We'll make sure nobody will go hungry in this country, nobody will die out of lack of food. We'll continue with that program ya kutafuta chakula mpaka kila Mkenya apate na progress. Vile vile tumekubaliana, we'll sit with our development partners, we look for a lasting solution to the effects of the climate change, because what we are doing today, giving relief food, is not sustainable. We must come up with other interventions ambaye itakaa sawa sawa. Na ma PS au wafanye kazi ya kutengeneza kilimo, ya kuboresha kilimo, ya kuleta usalama, ya kuunganishia watu stima, ya kupatia watu maji. Hiyo ndio kazi ya hawa. Hii kazi ya politics, mimi na William Ruto tutasukuma wafanye kazi ya serikali waendelee na kazi yao, so that our people can benefit and benefit for a long time. Let's work together for our people. It can only help our people, by the way. Si wananchi wameamua, na wananchi wameamua miaka ngapi? For these 5 years wananchi wametuambia governor ni huyu, senator ni huyu, president ni huyu. Wewe utauliza swali ukiwa nani? Na raia ndio wenye kusema. Si raia ndio wenye kusema? And raia hapana wajinga. Wameenda wamechagua William Ruto president na Rigathi Gachagua kwa UDA. Wameenda wamechagua governor kwa ODM. Wameenda wamechagua senator kwa UDA. Wameenda wamechagua mbunge kwa ODM. Raia hapana wajinga. Raia hapana wajinga.